Hongera sana. Hongera sana kwa kufanya maamuzi ya kuja kucheki afya yako. Nilizungumza na mwenzako yule, nikamshauri kuwa afanye juu chini aweze kukushauri kwa ajili ya kufika hapa kwa ajili ya kujaribu kufanya uchunguzi wa afya yako. Sasa imekuwa ni vizuri sana kufuata ushauri wa aina hiyo. Unajua matatizo kama haya yanawakumba watu wengi sana, na hii yote ni kutokana na kwamba jamii haina elimu zaidi kuhusiana na masuala kama haya. Lakini kuna kitu kimoja natamani sana kufahamu kutoka kwako. Hivi una mtoto?
Hapana dokta, sina mtoto.
Haya, mimi nafikiri una umri sahihi kabisa kwa ajili ya kuwa na mtoto. Sijajua sana kwa nini hauna mpaka sasa. Lakini labda nikwambie kitu kwenu. Tatizo kama hili au matatizo kama haya ambayo yamewakumba nyinyi yanaweza yana athari kubwa sana. Yaani kitendo cha kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, iwe kwa jinsia mbili tofauti, iwe mahusiano ya jinsia moja, kimsingi yote si sahihi, kwa sababu unaenda kuharibu mfumo mzima wa vile unavyotakiwa kuwa ndani yako, kwa sababu tunakusanya mauchafu mengi sana. Kama hii hali ya mahusiano au kufanya tendo la jinsia moja. Kwa mfano kwa upande wa nyinyi hapo wanawake, unajua kitendo kama hichi kinaweza kupelekea kuwa na ile hali ya kutokwa na maji sehemu za siri ya mara kwa mara. Hali kama hii inaweza kupelekea kupata bakteria, fungus wanazalika hapo. Kitendo kama hichi kinaweza kupelekea wale wadudu kuathiri sehemu nzima ambayo inatumika katika mfumo kama mpaka kufikia kwenye mfumo wa uzazi, inaweza ikakuathiri hivyo. Sometimes inaweza kupelekea, inaweza kufika mbali sana ukajikuta umeingia kwenye maradhi ya kansa. No, alafu kuna maradhi mengine unakuta ni ya kurithi. Ni vile tu umezungumza kuwa hauna mtoto, lakini kuna wakati au kuna watu ambao wanajikuta wanaingia katika majanga kama haya, yanaenda kuathiri mfumo mzima wa kizazi chao. Kwa hiyo yani si swala la kulipuuza. Ni vyema unapopata nafasi ya kujaribu kutengeneza mazingira ya kujilinda, basi ifanyike hivyo. Mimi nafikiri nimefanya maamuzi mazuri sana, japokuwa tumechelewa kwa sababu tatizo linavyoonyesha kuwa lina muda. Niliongea na yule anaitwa nani kwa jina?
Amani.
Anaitwa Amani. Ya Amani yule. Nilikuwa naongea naye kumshauri kuwa katika kijiji chetu hiki, kutokana na hali mliokuwa nayo, ifikie wakati basi tengeneze mazingira kama zahanati tunaweza tukawasaidia kwa namna ambavyo tunaweza, lakini kutokana na ukubwa wa tatizo ni lazima mfike katika hospitali kubwa ambazo zipo mjini kwa ajili ya hili. Lakini mimi nawahakikishia kama kweli mtafuata masharti vile mnavyotakiwa kuwa, mimi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Zingatia sana kula matunda, kunywa maji kwa wingi, mboga za majani, kufanya mazoezi. Ni vitu pekee ambavyo vinaweza vikasaidia sana kutengeneza afya zenu, kwa sababu tayari wote ni waathirika. Pole sana kwenu bwana.
Asante dokta. Pia nashukuru kwa ushauri wako dokta. Kwa hii iliyotokea, na imani nitakuwa mwalimu mkubwa sana kwa wasichana wenzangu. Nitawashauri vitu ambavyo umeniambia, na pia nakuahidi dokta, Sitarudia tena kufanya hili.
Sawa. Mimi nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini zingatia sana hiyo point. Kitu pekee ambacho mnatakiwa kukizingatia cha kwanza kabisa kipindi mnaendelea kutumia hizi dawa kwa muda ambao mnajipanga kwa ajili ya kwenda katika hizo hospitali kubwa, jitahidini sana, hata kama ni hali ambayo mlikuwa labda mmeshaizoea au ipo ndani yenu inaishi, jitahidi sana. Hakuna kosa kubwa kama kurudia hicho ambacho tayari mlishakifanya. Kwa hiyo tujitahidi sana katika hilo hapo. Jitahidi sana, hutakiwi kufanya tena. Sio kama tunaelewana, kwa sababu kufanya kosa, wanasemaga kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Lakini tusitumie mfumo huu. Kufanya kosa ni kosa, lakini kurudia kosa hilo ni kosa la pili. Kwa hiyo hatutakiwi kurudia tena tulichokifanya. Sio kama tunaelewana. Ya, kwa hiyo tujitahidi sana katika hilo. Tujitahidi sana kumshauri na Amani katika hili hapa. Unapotoka ujitahidi upitie pale ukachukue dawa zako.
Sawa, haina shida.
Sawa, pole sana.
Asante.
Haya, hutakiwi kuwa na mawazo kwa sababu hata hilo pia linaweza likakutengenezea maradhi mengine, vidonda vya tumbo, ukajikuta unaharibika kisaikolojia.
Sawa dokta.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Mama, naomba uende. Siwezi kuishi na mwanamke ambaye hajui thamani yake wala utu wake. Semeni, hivi kweli umeshindwa kujiheshimu kama mwanamke na kuijua thamani yako? Basi mke wangu, bora ungekuwa unanichiti na kunisaliti kwa wanaume, hata kwa wanaume wenzangu. Yaani kinachoniuma mimi, umeshindwa kuthamini mapenzi yangu, umeshindwa kuridhika na kile kitu ambacho mimi nakupatia, unaamua kufanya ushetani. Maana huu uliofanya wewe ni zaidi ya ushetani. Hata shetani kuna muda anafanya anarudi nyuma, basi umeshindwa hata kurudi nyuma. Yaani umeamua kufanya mapenzi na mwanamke mwenzio. Kweli Semeni? Kikweli siamini kwa hichi ambacho kimefanyika, lakini kwa hapa tulipofikia sina jinsi. Nakupenda sana mke wangu, lakini kwa hili mimi na wewe basi. Basi Semeni, naomba uende.
Naomba unisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Sihitaji msamaha kwa kinafiki. Sihitaji msamaha kwa kinafiki Semeni. Siwezi kuishi na mtu ambaye ana vitendo zaidi ya shetani. Hivi mimi nitaenda kujibu nini mbele za Mwenyezi Mungu? Ili jukumu ni zito sana, siliwezi. Sasa ili nipate amani ya moyo wangu, kwa haya yanonisibu katika moyo wangu, naumia, lakini sina jinsi. Naomba uende. Ondoka!
Wifi, naomba niombe msamaha.
Leo mimi wifi yako. Si ulikuwa unanicharazia wewe? Potea.
Nenda.
Si uende, potea.
Wifi, naomba niombe msamaha.
Mimi wifi yako leo. Unanisalandia, unanicharazia. Hem, potea. Tembea.
Dadangu, yaani hivyo ndio ilivyokuwa.
Yaani Amani hata mkojo sasa hivi ni ngumu kupata. Kinachoniuma zaidi, Amani ni mwathirika. Halafu Amani hajawahi kuwa na mahusiano mengine zaidi yangu na mke wake. Na nilikutana na mwanasaikolojia akanieleza kuwa tatizo la Amani limesababisha kwa ule mchezo ambao tulikuwa tukiucheza. Tulikuwa tukipita barabara sio.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Maradhi tumeambiwa binadamu. Hilo lishaandikwa. Kwa hiyo wewe unavokaa hapa unavojiliza, mimi mwenzako sijisikii vizuri. Mimi najisikia baka unanichanganya, yani unanichanganya.
Nakuasa dada, achana na hiyo tabia ya kuingiliana kinyume na maumbile ya jinsia moja. Yatakuja kukuathiri kisaikolojia dadangu. Naomba tuachane na haya mambo. Hapa nilipo nasumbuliwa na kiuno, yaani sina raha. Mbaya zaidi inaniuma, Amani ana hali mbaya dadangu, sijui kama atapona.
Yaani mimi mwenyewe siku fulani hivi za karibuni nimeamka humu kuna nyuma humu. Nikasema labda vitu vya kawaida. Ila usilie. Mimi mwenyewe hapa nilipo najuta. Yaani najuta huko nilikuwa nimepitia kote, yaani najuta. Ila nakuahidi ndugu yangu, mimi nitajirekebisha.
Sasa hivi
Nzuri.
Big Mama, nimefukuzwa na mume wangu na yote ni kwa sababu yako wewe.
Oya. Mimi mwenyewe hapa unavyoniona sijui kama mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo usinichanganye, kama vipi ondoka kwenu. Mwenyewe na mambo kibao hapa amenichanganya. Mimi mwenyewe na matatizo yangu nikisema nikuhadisia au nikugee wewe uyabebe uyawezi. Kwa hiyo sikia nikwambie, ondoka kwenu sasa hivi.
Ila kumbuka nakupenda na michezo hiyo ndio umenianzishia. Sasa unavyoniambia niondoke, nitaenda kupata kwa nani tena?
Mimi ndugu yako. Hivi wewe mtoto mdogo wewe? Hujui hiki kitu kibaya? Yaani wewe unaacha kukaa na mumeo, mfanye ndoa zenu, maisha yenu, mjenge maisha yenu na kuja kwangu mimi. Mimi wewe nitakuweka humu wewe kama nani? Mimi na ndugu na wewe? Mimi ndugu yangu mimi wewe? Eh? Wewe dem vipi wewe? Mimi nimeshasema hivi mambo hayo mimi sifanyi na sipo. Kama vipi? Pita hivi.
Big Mama, mimi nitaenda wapi? Mume wangu hataki hata kuniona. Nimemtia aibu na kumdhalilisha. Naomba unistiri.
Oya semeni. Ondoka. Semeni ondoka. Nitakufanya kitu dunia yote itapiga kelele unajua. Ondoka semeni. Semeni ondoka.
Laina! Laina!
Zamida. Najua nimetoka hospitali, nimeongea na dokta kuhusu matatizo ya mumeo. Amenieleza kila kitu kinachosababisha yale matatizo. Sasa ndo nimekuja mbio nije kukuuliza mwanangu, kutaka kujua usalama wako ukoje. Kuhusu huyu mwenzako, nimeongea kirefu sana na dokta, kanieleza mambo yote. Sasa nimeamua kuja kukuuliza wewe. Yule bwana dokta alichoniambia, mume wako alikuwa na mchezo wa kwenda kwa Mpalange na kuchezea chura. Sasa nimeamua nije nikuulize mwanangu. Sijui utakuwa umenielewa vizuri. Nimeamua kuja kukuuliza huo mchezo kwako kafanya?
Baba, mbona naona sasa kama unanitusi?
Hapana mwanangu, sikukosei. Na hasira, nataka kujua afya yako kwa usalama wako, sio nakukosea. Wewe sasa hivi ni mkubwa, kwa hiyo lazima nikae nijue mwanangu unaendaje unaendaje. Na laiti kama jambo hili ningekuwa nimelijua mapema, sidhani kama ningemuozesha mtu kama yule mwanangu. Sina uhakika wa afya yako, ndio maana nimeamua nije nikuulize mwenyewe. Najua kabisa kama mwanangu nitakukosea, lakini hebu nisamehe kwa hilo, naomba unijibu.
Mimi sijawahi kabisa baba kufanya hicho kitu.
Una uhakika unachoniambia?
Ndio baba.
Dokta kanithibitishia kabisa kwamba lile tatizo linatokana na mchezo huo.
Baba, mimi nakaribia huu mwezi wa 7 sasa hivi. Sina amani kabisa kwenye ndoa yangu. Sina amani kabisa na mume wangu ndani. Na yote yamesababisha kwa ajili ya hicho kitu kumkatalia.
Mnajua nyie vijana kuna vitu ambavyo wenyewe mnaona kama ndio ujana sijui kitu gani, lakini ni matatizo. Hilo jambo ndio limemsababishia mwenzio. Ina maana jambo lile ukilifanya kuna mambo mengi unayapata. Inasababisha njia ya haja ndogo kuziba, kwa sababu ule uchafu unaenda unatengeneza vipele mle ndani. Vile vipele vinasababisha njia ya haja ndogo kuziba, anapata haja ndogo kwa shida, mwisho wake inakuja kusababisha magonjwa chungu mzima ya zinaa yanaingia. Sasa mwisho wa picha, mpaka sasa hivi ana magonjwa mengi.
Hata hivyo mume wangu alikuwa na binti mtaa wa tatu hapo. Alikuwa anampenda sana. Huenda ni huko.
Jitahidi, jivishe ukubwa. Haya mambo ndio yameshatokea. Kwa hiyo wewe sasa hivi utegemee chochote kitakachokufika, unajijua kwamba mimi ndio mkubwa na jambo lolote litanifika mimi. Sawa mwanangu? Na litakalo kufika lazima uhakikishe unalivumilia. Sawa eh? Unajua mwanangu, mumeo ametutoka. Kwa hiyo jiandae uje nyumbani.
Baba. Mungu.
Nyamaza, usilie. Usilie, jitahidi twende.
Mungu.